Mtazamaji wa Global TV, tumemtafuta Mheshimiwa Diwani ili tuweza kupata mawili matatu kutokana na tukio ambalo inasemekana kwamba familia ya watu sita imekutwa ndani, watu wanne wakiwa wamefariki na wawili wakiwa mahututi, wakiwa wamekimbizwa kwenye hospitali ya Temeke. Na nini kimetokea, Mheshimiwa Diwani anaweza kutuambia. Habari yako Mheshimiwa?
Ni nzuri.
Kwanza Watanzania wangeweza kufahamu unaitwa nani?
Asante. Kwa jina naitwa ndugu Uzairu Abdul Athumani, diwani wa kata hii ya Tandika. Na kama ulivyotangulia kusema, ni kweli ndani ya kata yangu tuna msiba mkubwa, watu takriban wanne, ni familia moja, baba, mama na watoto wanne. Majira ya saa 4 tulipewa taarifa. Mimi binafsi nilikuwa kwenye kikao cha mkuu wa wilaya, tulikuwa na semina ya mazingira, lakini nilipofika eneo la tukio haraka nianzia hospitali yetu ya rufaa ya Temeke, nikaingia pale ndani nikamkuta mama na hali mbaya na baba na hali mbaya, lakini nashukuru wataalamu wetu wanaendelea na kutoa huduma. Nilipoondoka hapo nikaenda kwenye eneo la tukio ndani ya kata yangu mtaa wa Kilimahewa, nikafika kwenye nyumba husika. Nimekuta wananchi ni wengi, na bahati nzuri maafisa wa polisi akiwemo RCO na makachero wengine walifika kwa wakati.
Na RCO alifika kwa wakati.
Mkuu wa polisi wa mkoa alifika kwa wakati na maafisa wengine kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Tuliingia ndani ya nyumba. Kiukweli ni kwamba watu wanne wamekufa, watoto wawili, dada mmoja na kijana mmoja na watoto wawili, wote jumla ni wanne. Uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba chanzo huenda, hatujapata taarifa iliyo kamili, lakini huenda ikawa ni generator ambayo imewashwa ndani ya chumba, ndani ya nyumba. Nyumba ile ina vioo vya aluminium, na wale ndugu zetu nadhani kwa kutokujua wamewasha generator ndani ya nyumba. Sasa inasemekana generator hiyo imekula hewa nzuri ikaisha, na wale wakafa kwa kukosa hewa nzuri ya kuvuta. Lakini taarifa rasmi, kuna vinasaba vimechukuliwa na jeshi la polisi kutoka kwa wahusika na hasa wale wagonjwa walio hai kama damu na vitu vingine. Baada ya uchunguzi kamili tutapata taarifa kwa ujumla kwamba nini kimesababisha tukio lile, ili tuweze kuwaeleza wananchi wachukue tahadhari kwa ajali nyingine ambayo inaweza ikawa imesababishwa katika mazingira hayo hayo.
Kwa hiyo jenereta ndio linatajwa kwamba lilikuwa limewashwa ndani ya nyumba na wao kukosa hewa kunasababisha, inaweza kawa imesababisha ndio kupoteza maisha yao hao ambao wametangulia mbele za haki, na wao wengine ambao wamebaki ni hewa.
Kwa uchunguzi wa awali unaonyesha hivyo. Nimeongea na RCO binafsi naye amesema kwa jinsi walivyotafiti na kuona, japokuwa wanaendelea kuchunguza zaidi, ile jenereta liko ndani ya chumba, ndani ya nyumba, limewashwa, umeme ulikatika, wakaunga ndani ya nyumba, limekwenda mpaka limezima, lakini katika kuzima lilikuwa linazalisha hewa chafu ya carbon ndani ya nyumba ile. Kwa hiyo na kupelekea, kwa sababu nyumba iko sealed, haina sehemu yote ya kupitisha hewa, ina vioo vya aluminium, basi kupelekea hewa nzuri kuisha na wale watu wakafa kwa kusuffocate, kukosa hewa nzuri dhidi ya hewa ya carbon.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni diwani wa kata ya Tandika kama ambavyo amejitambulisha, na alifika eneo la tukio, na nimesikia baadhi ya majirani wakisema kwamba wanampongeza diwani wao kwa kuwa anaonekana kwenye matukio mengi. Inapotokea tukio, diwani huwa anakuwa wa kwanza, na maana tukapata urahisi zaidi pia kumpigia simu na kumpata na kuja kuzungumza naye. Labda neno lako la mwisho Mheshimiwa diwani kwa wakazi wako wa kata yako ya Tandika.
Asante sana mwanahabari. Mimi neno langu la mwisho nitoe wito kwa wananchi, nawapa pole wananchi wangu, lakini naomba waendelee kuwa watulivu, walinde amani. Serikali inaendelea kuchunguza tukio hili kubwa na zito kwa wananchi wangu. Pale taarifa kamili itakapokamilika, nitawaita na nitawapa taarifa ili kwa namna moja tujifunze, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kwa matukio kama hayo ili yasiendelee kutokea ndani ya kata yangu.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, tumezungumza na diwani wa kata Tandika na amezungumza kwa uzuri kabisa, na tumeweza kupata dodoso dodoso za chini chini jinsi ambavyo msiba huu mzito uliokuwa kwenye kata ya Tandika, ambapo familia ambayo inafahamika zaidi kwa jina la kwa Wapemba, watu wanne wamefariki na wawili bado wanapata matibabu kwenye hospitali ya Temeke. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Juma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel.
Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.